Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza tunaomba ujitambulishe.
Naam,
Unaitwa Sheikh nani? Tupate historia yako kidogo kiufupi.
mimi ni Samir Siddiq Emedi Tunutu, ni mzaliwa wa Tanga. Nimesoma katika madrasa Shamsia na mpaka leo hii ninashughulika na kusomesha elimu ya dini pamoja na shughuli za kidawa, kulingania kwa njia mbalimbali, na nipo katika mji wa Tanga, ndipo ninapoishi kule Tanzania, na ni kiongozi wa madrasa inayosomesha elimu ya dini Mahad Shams Al-Maarif Al-Islamia, ambayo pia iko kule Tanga katika kata ya Duga, wilaya ya Tanga mjini.
Sawa sawa. Tunashukuru kwa ujio wako kuja kututembelea Afrika ya Kusini. Nilikuwa tu kuna maswali kadhaa baadhi ya watu ambao wanapenda dini wameniuliza, na nilikuwa naomba utupatie majibu kulingana na elimu Mungu amekujalia na kulingana na uzoefu wako kutokana na ujibuji wa maswali, na imani tutakuwa tumepata majibu mazuri ambayo yataridhisha. Swali la kwanza naomba tujue nini hasa malengo ya sheria za dini ya Kiislamu.
Naam, tayib. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani bihaqqi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sheria ya Kiislamu kwanza ni nini? Leo hii tukizungumza sheria ya Kiislamu, tunazungumza sheria ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemteremshia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akimwambia, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, na tumekuteremshia Muhammad dhikra. Tukisema mauidha, tukisema ni kumbukumbu, tukisema ni kitabu, yote ni katika maana ya dhikra hapa, lakini maksudio ni Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu anasema tumekuteremshia ili uwekee wazi watu kile ambacho wameteremshiwa. Nacho ni Qur'ani, lakini pia na mafunzo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafundisha kutokana na wahyi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo Mwenyezi Mungu amesema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kwa hiyo tukisema sheria ya Kiislamu ni mafunzo ya Qur'ani na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yote yanatokana na wahyi, kama aya inavyosema kwamba hatamki kutokana na mapenzi ya nafsi, hayakuwa ayasemayo ila ni wahyi unaojuzwa kwa Mwenyezi na unaojuzwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sheria ya Kiislamu ni yale mafunzo alokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yakiwa yanatokana na Qur'ani na yale mafunzo ambayo alofundishwa yeye Mtume na aliyoyafahamishwa na Mola wake nje ya Qur'ani. Kwa sasa hasa malengo makuu ya sheria ya Kiislamu ni kila alichokizungumza pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba katika Qur'ani ipo kheri, fihi khairukum, ndani ya Qur'ani kuna kheri yenu, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sheria ya Kiislamu malengo yake ni kuleta manufaa kwa watu na kuondosha madhara. Hayo ndio makusudio makuu ya sheria ya Kiislamu. Wanasema wanawazuoni wa usuli fiqhi kwamba lengo kubwa la sheria ya Kiislamu ni jalbul masalih wa daf'ul mafasid, yani kuleta mambo yenye maslahi na watu na kuondosha mambo yenye madhara. Ndio maana utakuta katika sheria yamekatazwa yale yote ambayo yana matatizo. Imekatazwa wizi ambao ndani yake kuna kuchukua mali za watu. Katika sheria ya Kiislamu kumekatazwa kusengenyana ambako ndani yake kuna kuvunjiana heshima, na mara nyingi mtu akijua kwamba kuna mtu anamsengenya, basi kitakachotokea ni chuki. Kwa kusengenya kumezuia watu wasiwe na chuki kati yao. Kumekatazwa uzinzi, Isije ikatokea kwamba watu wawili, mke na mume, wanazini, jambo ambalo matokeo yake linaleta sintofahamu, ikiwemo watoto wanaoweza kuzaliwa ambao watakuwa ni wa nje ya ndoa, pengine watakosa malezi ya baba na mama watoto wale. Na mara nyingi wazinifu wanapozini hutelekezana. Mtu akizini na huyu akishamtia mimba humwacha yule, sasa naye anakwenda kule, mtoto yule anakuja kulelewa bila misingi ya, bila malezi ya baba na mama, jambo ambalo linaondosha, yani linaleta madhara. Kiujumla sheria zote za Kiislamu, makusudio yake hasa, yani zile hukumu za Kiislamu ambazo ziko ndani ya sheria ya Kiislamu, makusudio yake hasa ni kuleta maslahi kwa watu na kuondosha madhara kwa watu.